Sikuwa nakulinda kiaje?
Vile ulikuwa unanichukua si poa. So ikabidi.
Si hata kama sikulindi poa, si unanikalisha chini unaniambia, "Ai babe, hapa hivi na hivi."
Ni mara ngapi nimekukalisha? Nataka uniambie ukweli. Mara ngapi nimekukalisha?
Hujai nikalisha, hujai nikalisha, hujai nitumia text yoyote kuniambia ati hapa umenikosea.
Sijai kukutumia text nikwambie. Kwani nilikuwa natumia mtu mwingine?
Saa hata kama nilikuwa nakukosea, mbona uniplay na mademu wengine?
Hiyo mambo unajua, so mi naona kama imefika mi na wewe. Okay, hiyo mambo tutasolve baadaye mi na wewe. Sawa?
Saa uamuzi wako ni gani? Mi nataka nijue uamuzi wako kama ni mimi ama ni Cynthia. That's all.
Yo, mambo vipi? Rada ni gani mazee? Mnajua ni Johncena Silver na hii ndio Johncena Silver TV, na venye mnajua kawaida yetu ni kama kawaida. So kama wewe ni mara kwanza kufika kwa Johncena Silver, make sure umesubscribe. Kama hujui subscription button iko wapi, ni hapa chini. Hapa chini hivi. Make sure umesubscribe. Tuko Mukuru wa Reuben bado. Tunasafisha kusafisha. Na kuna mahali nimeona watu wanakuja, so lazima tucheze kama sisi kuficha kamera. Na kama unahitaji studio ya kufanya music, studio iko inaitwa Kido Records. Kido Records. Johncena Silver.
Hatuogopi. Wacha wakuje. Asi, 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 ati tusitoke kwa nyumba. Kwani sisi ni wanawake? Ati?
Fade on the beat.
Sasa mrembo, rada gani? Ni Johncena Silver na we ni nani na umetokea wapi?
Naitwa Mweni wa Makueni, si Makueni tu, nyumbani ni Kitui.
Studio iko, nipigie simu 0704315459. Sasa bro, wameharakisha hao watu wanaenda kwenda juu. Jifiche kamera, ficha kamera hivi. Ficha hawa hapa wamekuja hivi. Ficha kamera hivi. Sitaki kuona sawa? Acha nijifanye sawa? Ni aje bro? Rada ni gani? Mambo vipi?
Poa sana.
Kuna nini natafuta? Unaweza tupige story hivi, kuna kazi huwa tunapeana kazi. Tupige story kidogo.
Ah? Mm.
Eh?
Ah.
Time hatuna time hiyo.
Amko busy.
Mm.
Kazi kuanzia kesho naingia kazi kesho kufika kesho.
Kesho.
Sasa shida saizi.
Kazi ya kesho kama 30,000 plus. Utaki? Utaki kazi?
Okay, hebu tuambie.
Njoo hivi niwaambie, njoo niwaelezee kuna kazi tunapeana, kuna kazi huwa tunapeana, eh?
Mhm.
Twende tu hivi ni tusimame hapa chini tupige story. Kuna kampuni fulani tumefungua.
Mhm.
Mimi naitwa Johncena Silver na huwa tunasema kawaida yetu ni kama kawaida.
Mhm. Mhm.
Njoo tusimame hapa. Na mnaona nyuma yangu kuna nini hapa nyuma yangu?
Kuna kamera?
Njoo hivi kuna kamera sasa tunatafuta watu wa kazi na tumebeba huko Mukuru wa Reuben, Mukuru wa Njenga na Pipeline ndio watu wako wengi.
Mm.
Yeah, wenye wengi hawana kazi.
Mm.
So tunaweza chapa kazi. Yaani unaweza fanya kazi wewe?
Kabisa.
Kama kazi gani unaweza taka kufanya?
Si yoyote.
Yaani kazi.
Mm.
Na wewe?
Kazi yote tu bora ni kazi.
Kama salon hivi kwa kampuni, wale watu wanaenda kazi wanapitia kwa boss wanatengeneza nywele kwanza.
Eh, hadi salon.
Unaona kama mimi hiyo salon nimetengeneza yangu. Na nyinyi mna date.
Yeah.
Sasa kupata hiyo kazi lazima mkuwe loyal. Unampenda. Ni nani kwako huyu kwanza?
Mchali yangu
Chali yako. Ni ndio hivyo?
Ndio yangu.
Unampenda vibaya sana.
Kabisa.
Sasa umedate miaka mingapi naye? Kuna maswali tunauliza ndio tuanze kuwa register. Kama hamna makosa, uko na simu wewe?
niko naye.
Na uko na simu yako?
Eh.
Na sasa tunaweza fanya hivi tuone kama uko loyal, kama unamdanganya.
Eh. Ah, sijai.
Na wewe?
Sijai mdanganya.
Percentage ngapi unampenda?
88%.
98%.
Yes.
Na wewe?
100%.
100%. Mbona nyingine imeenda wapi? Acha nisimame katikati niwaulize. Mniweke katikati pia mimi. Nisikie baridi. 100%. Muulize 2% amepeleka wapi?
Yeye najua itabidi tu nimsorore nijue amepeleka wapi.
Akwambie. Oh, na umeishika simu yake?
Asijai.
Hujawahi. Wewe umeishika simu yake bro?
Ah, zi.
Kila mtu na simu yake.
Eh.
Na mmedate miaka mingapi?
Kama miaka 2 hivi.
2 years.
Yeah.
Na sasa si mbadilishane simu tupitie kwa message. Uko sawa? Anaweza pitia kwa message.
Yeah, Uko sawa?
Wewe uko sawa?
Sawa.
Mbona una sita sita sana?
Ah, hakuna shida, sawa.
Sawa, juu kuna kazi inapeanwa, sio? Kazi lazima mpewe kazi. Kama 50,000 hapa hivyo. Ushaanza tayari na yake? Tuanze na yake, si ndio? Tuanze na gani?
Chanze na yangu.
Anza na yako. Anataka kazi, so pita na yake mbio mbio aingie kazi. Anza calls, pita kwa calls hapo ulize ni nani.
Guy, babe, na Cynthia ni nani kwani?
Ah, huyo ni kuzangu.
Kuzo na hadi ametext ati hi babe.
Hiyo sijui.
Haujui aje na hadi kwa message ndio hizi.
Mpaka message ziko bro.
Hadi sweetheart. Mbona hukunitumia zile do nilikuomba jana?
Za salon. Aende salon.
Maybe sikuwa naona hiyo. Na sijui, in fact sijui.
Hauwezi kuwa unaniambia ati haujui na hadi message iko hapa ndani.
Na message ziko hapa tayari. Hujui bro.
Hiyo maybe hiyo ni mtu alitumia simu yangu.
Oh, nani Cynthia alituma wrong number.
Eh, in wrong number in fact.
Na mbona namejua anaitwa Cynthia, umemsahau Cynthia?
Unajua, okay, ni wrong number in fact.
Wewe unaona hiyo kazi unaweza pata hiyo kazi?
Ai.
Ukiwa na makosa.
Hiyo makosa si yangu.
Hiyo makosa ni ya nani? Ni ya Cynthia.
Hiyo ni ya Cynthia.
Sawa, basi Cynthia alipataje namba yako kama makosa ni ya Cynthia? Na hadi umemsave kwa simu Cynthia.
Umedate na Cynthia miaka mingapi?
Okay babe, tumedate na yeye kama miaka 2 hivi pia.
So uko na mabibi wawili saa hii, mademu wawili.
Yes.
Je, ndio huyo amekujibu tu.
Sasa mbona huko unaniambia hiyo wakati wote hadi umeniwestia time?
Hey, so babe ningekwambia nini?
Haya, kwa simu yangu mimi umeona kuna makosa yoyote kwa hiyo simu?
Si okay, hakuna but unajua babe, acha nikueleze. Eh? It seems kuna vile huku unanichukua. So nikaamua acha nichukue step nyingine.
Haya, hapana zi.
Alikuwa anakuchukua aje bro? Hebu tuelezee tusikie.
Huyu ni demu wangu but alikuwa anatreat kama si boy wangu.
Anakunyima nyima.
Yes. So ikabidi nichukue option nyingine.
Hebu.
Yes.
Mbona ulikuwa unamnyima mzigo? Anyoroshe mzigo. Na unampea mzigo vizuri.
Hapana, huyu ni vile amependa tu mademu wengi, si ati nilikuwa namnyima, unaona?
Ama hayuko sawa kitandani.
Ako sawa, but sasa yeye anapenda kuplay watu, play mademu hivi.
Anapenda kunyoroshana.
Si unaona hadi si hata Cynthia peke yake, nishaimpata na mwingine. Na hiyo tena tukasolve, but hii imekuwa too much.
Imekuwa worse.
Imekuwa worse sana.
Babe, najua acha nikwambie hivi. Mwanaume ni kulindwa. So huku unanilinda vile nilikuwa nataka. So ikabidi
Kiaje? Sikuwa nakulinda kiaje?
vile ulikuwa unanichukua si poa. So ikabidi.
Si hata kama sikulindi poa, si unanikalisha chini unaniambia ai babe hapa hivi na hivi.
Ni mara ngapi nimekukalisha? Nataka uniambie ukweli. Mara ngapi nimekukalisha?
Hujai nikalisha, hujai nikalisha, hujai nitumia text yoyote kuniambia ati hapa umenikosea.
Sije kukutumia text nikwambie. Kwani nilikuwa natumia mtu mwingine?
Sasa hata kama nilikuwa nakukosea, mbona uniplay na mademu wengine?
Hiyo mambo unajua, so mimi naona kama imefika mimi na wewe. Okay, hiyo mambo tutasolve baadaye mimi na wewe. Sawa?
Sawa, uamuzi wako ni gani? Mi nataka nijue uamuzi wako kama ni mimi ama ni Cynthia. That's all.
Si mwenda nyote vile mnakuwa mnaenda nyinyi nyote.
Sijaelewa msimamo wako kwanza. Venye tulikuwa tunaenda sisi wote aje?
Kwa mawazo yangu Cynthia.
Umeona ni Cynthia? Basi nipe simu yangu kachukue yako, nipatie simu.
No. No, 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 no. No, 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 no.
Tusikosane. Si umesema unataka Cynthia?
No, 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 no.
Umesema unataka Cynthia.
Yeah, niko na right ya kuchukua Cynthia. I have my right. I have my own decision.
Saa si ndio sasa pia mi nimekwambia si mbaya. Nimekuachia Cynthia, nipe simu yangu chukue yako wewe uende.
Kwa nini?
Si uende kwa Cynthia?
Wacha niende nayo basi. Mimi nishaenda.
Sasa utaniachia simu yako utachataje na Cynthia? Na yangu uko nayo.
Leta niende nazo zote mbili.
Hauwezi enda nazo zote mbili.
Na haitakuwa imebalance juu hujaona simu yako bado kama wewe unamcheat.
Si lazima ama yeye pia bro, cheki kama
Okay, acha nikuulize. Kevo ni nani?
Kevo ni kuzo wangu.
Na hii mama imetokelezea wapi sasa niambie. Good night, good night inatokelezea wapi?
Good night si mtu unaweza ambia tu mtu, hata mimi naweza ambia, hata wewe unaweza ambia sister yako good night.
Eti welcome ngoja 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 ngoja.
hebu cheki hizo message.
Welcome lunch. Hey darling. Hey, hey.
Kevo.
Mraraj. We babe. Kwani ulikuwa unaniletea shida kumbe hii ni nini?
Na wewe bado kuna shida mingi.
Wewe ndio ulileta hizo shida zote.
Ah, no no no, no. Hii ni nini? Hii ni nakuuliza hii ni nini?
No, wewe ndio ulileta hizo shida zote. Ungekuwa uniplay singe mimi hata hadi na chatting tu na yeye, hakuna kitu nafanya na yeye.
We, fanya aje? Leta hiyo simu hapa.
Siwezi kupea simu yangu, basi ulete na yangu pia.
Leta hii simu hapa.
Siwezi, hebu achilia simu yangu.
Usichukue simu yake.
Wachana na simu yangu.
Leta hiyo simu hapa.
Basi chukua yako nikupe yangu. Siwezi.
Hiyo.
Hawezi chukua, si ndio? Akupee simu.
Huwezi chukua simu yangu.
Leta hiyo simu hapa.
Siwezi kupatia. Hebu nipe yangu basi nikuachie yako.
Nisikukosee.
Ana usimvunje mkono,
Nipe yangu nikuachie yako.
Nisikukosee.
huyu ni mdogo bro.
Nitakupiga.
Hapana.
Simpige bro, simpige.
Nitakupiga.
Siwezi. Nipe yangu nikuachie yako.
Cameraman, nikuachie wewe naye.
Hapana.
Ah, basi leta simu yangu.
Hapana, nipe yangu.
Lakini si umjibu bro.
Nipe yangu.
Leta simu yangu.
Kila mtu ako na makosa.
Uko na makosa, uko na makosa.
Yake ni kubwa bana.
Yangu si kubwa. In fact yako iko na wangapi?
Lakini makosa ni makosa, eh? Tunataka kujua makosa ni makosa. Kubwa ndogo ni makosa. Kucheat ni kucheat.
Sasa unataka nifanye aje?
Amecheat na Kevo. Umecheat na Kevo, si ndio?
Unataka nifanye aje? Eh.
Na wewe umecheat na Cynthia.
Cynthia.
Hebu ongea.
But okay to us, hata si Cynthia peke yake. Kwanza kuna wengine hapa. Doreen.
Sasa
Bro, umebeba kijiji kizima. Wote ni wa Mukuru wa Reuben huko.
so uamuzi wako ni gani wewe?
Wewe ndio unafaa unipe uamuzi.
No, cause nimeona Kevo, nimeona
Mimi sasa uamuzi wangu juu wasi uli decide unataka kwenda na Cynthia. It's better unipe simu yangu nikupatie yako, wewe uendelee na Cynthia.
so kitu nafanya hivi. Si mimi ninunua simu? Zote ni mimi nilinunua.
Ulinunua, but si ulininunulia mimi.
Bas, leta niende na simu zangu zote.
Siwezi kupea simu. Mimi nitashinda baki na gani?
Tutakosana na yeye. Nipe simu yangu.
Haina shida, tukosane tu.
Sio utafute Kevo kununulia simu yako.
Na wewe si utafute Cynthia basi akupe simu ingine.
Mimi ndio nilimnunulia na mimi nikakununulia yako.
Sasa si kila mtu ako na simu yake.
Basi nipe simu niende nayo, tusikosane.
Hakuna vile unaweza nibaia simu alafu tena nikupatie.
So wakati ulinunua simu, ulimuandikisha na contract mkikosana uchukue simu yako.
Hatukuandikiana. So
Alafu, unajua si poa kuchukua mtu kama umenunua mtu kitu mwachie.
sivyo, kama ameamua kuana na Kevo, anipe kila kitu changu niende nacho. Mwachie yeye na Kevo, aendelee na Kevo. Simple.
Na wewe umemnunulia nini?
Mimi
Hakuna.
sijambaia kitu.
Unaona?
Mapenzi tu nampa.
Mpe kabisa.
Hakuna kitu ananipea hapo.
Mnyoroshane tu, mpendane. Unajua
Wewe nipe simu yangu niende.
Siwezi kupea simu.
Nitakuzaba makofi hapa, hebu nipe simu.
It's better unisambe makofi lakini sitakupea simu.
Unanirudisha hivyo?
Kila mtu ako na makosa. Wewe uko na makosa, mimi niko na makosa.
Umeamua kunirudisha hivyo?
And na wewe ndio uko na makosa mob sana.
Hebu nipe hiyo simu.
Siwezi kupatia simu.
We, nisikukosee.
Sitakupatia simu, basi tu exchange. Unipe yangu nikupe yako.
No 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 no. Wacha
Basi leta nitoe line ndani, nitoe line yangu.
nitakutolea mimi mwenyewe.
Toa basi, toa line unipatie.
So mmeamua kuachana.
Na mimi naachana na yeye afanye vitu zake na mimi nafanya zangu.
Mpe atoe line. Ama muachie simu. Unajua si poa uchukue simu.
Hiyo simu nishakuachia.
Mwachie tu simu.
Nishakuachia.
Umwachie simu ajiulize, abaki akijiuliza mbona ameniachia simu.
Umesikia? Nimekuachia hiyo simu.
Sawa, haina shida. Usiai nitafuta na mimi siai kutafuta.
Na siwezi kukutafuta.
Hii ni yake ama ni yako?
Sawa.
Hii ni ya?
Nipe yangu.
Mwachie tu simu.
Tuachilie.
Nipe simu yangu. Wewe na nayo.
Ni sawa.
Haya.
Ni hivyo.
But usiwahi nitafuta. Umesikia?
Msiwezi kutafuta na hata wewe usiai nitafuta.
Sawa.
Msitafutane.
Hakuna mtu atatafuta mwingine, mimi nishaenda.
Haina shida, hata mimi nimeenda.
Utaregret my friend.
Siwezi regret, siwezi regret. Wewe ndio uta regret cause mimi nilikupenda na nikakupea roho yangu yote. Na hukuona hiyo.
So mwezi msamehe.
Asiwezi.
So umeenda hivyo.
Nishaenda. Kuna siku.
Sawa, fika poa.
Sawa.
Na wewe unamsamehe ama mwachane hivyo?
Siwezi msamea huyo. Nishamwacha hivyo. Acha aenda kwa Cynthia wake huyo.
Sawa, fika poa.
Haya, fit fit.
Lakini si poa kama uko na mwanaume penda mwanaume mmoja. Unapenda wewe, unapenda Cynthia, unapenda Kevo.
Yeye ndiye analeta hizo shida zote.
Lakini unapenda nani? Sema tu kweli. Amesema.
Mimi nilikuwa nampenda yeye. Hadi Kevo hata sikuwa na shughuli na yeye. Yeah.
So naweza
Nile nilikuwa tu nataka ni apate message ya imuudhi.
Mwachane.
Yeah.
Ndio mwachane, kwa ready kuachana.
Ndio tuachane cause nikimpata na makosa ananiambianga nimsamee, nimsamee, namsamea. And the end bado anaendelea tu.
Hebu njoo simame hapa hivi. So umemsamehe mara ngapi?
Nimemsamea karibu mara 5 akiendelea.
Unaweza taka kurudiana na yeye nimuongeleshe ama umeachana, hutaki?
Ai, zi venye ameamua ache tu ikae.
So imeisha.
Imeisha hivyo.
Na mlikuwa mnaishi pamoja kando kando?
Tulikuwa tunaishi kando kando, tulikuwa tunatembeleana tu.
Mnaishi wapi?
Kuruben.
Ruben pia anaishi Ruben.
Yeah.
2 years ni mingi mmedate lakini kuacha. So ulikuwa mko ready kuachana na yeye.
Yeah, cause kwa hiyo 2 years sijakuwa na hata na happiness na yeye.
Hakuna haja ukuwe na mtu kama una amani na una furaha.
Yeah.
So ukiwa na wewe Kevo una enjoy sana. Hana akupei stress.
At least yeye ana hawezi nipea stress. Siwezi pata ma message. Hata kama anafanya, ana delete, hata kama ana delete. Siwezi pata zinikasirishe.
So huwa anakucheza pia yeye lakini ana delete.
Sasa siwezi jua kama ananicheza cause sijaipata message kwa simu yake. But ya huyu napata kila siku. Yeah.
Na kama ameenda sasa mnaenda kutafutana baadaye ama umemalizana hivyo hivyo?
Aizi hatuwezi tafutana tena. Ni hivyo.
Sawa basi, na nashukuru kwa muda wenu.
Aya,
Mlikuwa mnaenda wapi?
tulikuwa tunaenda tu huku Njenga. Yeah.
Sawa, bye. Haya. So mazee, kameumana kameisha hivyo na kamekuwa fire moto konki. Kama unajua mtu anaitwa Danmo Classic, kimbia YouTube yake, you subscribe to Danmo Classic. Kama unahitaji studio ya kufanya music, Johncena Silver TV tuko na studio. Tukifanya audio tunakufanyia free marketing. Lazima tujaribu tukufanyie video free marketing, tukufanyie pia wewe ukuwe mtu bana. Namba ya simu ni 0704 315 459. Kido Records.